Mume wangu, tafadhali nakuomba umzike kakaangu, nakuomba umstiri kakaangu. Anaaibika, anaenda kuaibika. Mzike kabla dunia haijajua, mzike kabla watu wote hawajajua. Mume wangu, nakuomba, nakuomba mstiri kakaangu.
Hapana Zura, siwezi kufanya hicho kitu. Hivi unachokiongea unakisikia kweli au unaongea tu kufurahisha mdomo wako? Mimi Zura, mimi ni mume wako ujue, tena ni mume wako wa ndoa kabisa. Naanzaje? Eh? Ni yako nidhalilishe, si ndio?
Najua unanipenda mume wangu, nami nakupenda pia, ila namwonea huruma kakaangu. Hebu jaribu wewe kuwa kama kakaangu, uone maumivu anayopitia kwa sasa. Mwonee huruma basi kakaangu.
Yaani kama ungekuwa unanipenda usingethubutu kuunua ulimi wako na kuongea matamshi ambayo nazungumza hapa. Au mmepanga na kaka yako, si ndio? Nisikilize. Kama mmepanga basi mmenikosa. Zura, siwezi.
Mke wangu,
Mume wangu,
ndani ya mimi kuna mimi usiyemjua, na huyu mimi usiyemjua ndiye anayezungumza hapa. Najua utajiuliza maswali mengi sana, namaanisha nini, ila taratibu utanielewa. Mariam, nipo na wewe kwenye ndoa zaidi ya mwaka sasa, tunaenda kutimiza mwaka, na hakuna mwanamke mwingine duniani ninayempenda zaidi yako. Nikitoa nafasi ya mamangu mzazi, wewe ni nafasi ya pili. Nakupenda sana Mariam.
nakupenda pia mume wangu.
Mke wangu, kuna safari ambayo nataka kuianza, lakini hii safari siwezi peke yangu Mariam. Yaani na kila sababu kuanza safari mimi na wewe. Siwezi kabisa hii safari peke yangu. Nimejaribu kutafuta kila namna, kila njia kuianza safari, lakini nashindwa Mariam. Nikaja nikagundua wewe ndio umeshika usukani. Ili uweze kufika salama safari yangu, ni lazima ushike usukani na uweze kuiongoza safari Mariam. Na hii safari njia yake ni nyembamba sana. Njia hii ina misumari Mariam. Siwezi kutoboa, siwezi kufika popote Mariam. Lazima misumari itanichoma tu. Lakini nikiwa na wewe Mariam, kila kitu kinakaa sawa. Najua na kushangaza maneno yangu, najua na kufanya uwaze, lakini huo ndio uhalisia. Ni lazima nikuambie kwa sababu wewe ni mke wangu, wewe ndio msiri wangu, wewe ndio unanijua vizuri kuliko mtu yoyote hapa duniani. Yaani ukiachana na mamangu mzazi kunijua tangu nikiwa mchanga, basi kuna vitu vikubwa zaidi hata mamangu havijui. Nimekuwa napata changamoto sana Mariam, nakosa raha. Sometimes sifanyi kazi zangu kwa bidii. Kila nikiwaza napata wakati mgumu Mariam. Nashindwa, yani nashindwa kufanya mambo yangu. Lakini nikagundua kwamba ili niweze kufanikisha jambo langu Ni lazima wewe uwe mbele yangu. Naomba uniwekee kifua Mariam. Mariam, kuna jambo nataka unisaidie. Najua nitakushangaza na utanifikiria tofauti, lakini mimi na dhamira nzuri sana. Nataka niifiche hii aibu, kila siku nimeichoka. Mariam, nataka utembee na mume wa dada yangu. Tafadhali sana nakuomba Mariam. Najua unanifikiria tofauti, lakini Mariam, sina jinsi. Hii aibu mimi siwezi kuificha Mariam bila wewe. Wewe ndio mwanamke ambaye unanijua, unajua kila kitu kuhusu mimi. Nimechoka na hii fedheha ya mama, kila siku tunagombana kwa sababu ya jambo moja. Imekuwa mtoto mtoto mtoto, sina raha. Yaani Mariam, imefikia kipindi sipati usingizi, sipati hata tone la usingizi mimi kulala, namfikiria mama yangu hivi hivi. Kuna muda naona kama anakuonea vile. Mariam, yani imefikia kipindi mama ukimsalimia anaona kama umemtukana kweli. Hii aibu Mariam, nimechoka mke wangu.
Mume wangu, hata kama mimi naanzia wapi kutembea na mume wa dadako? Mimi nitaanzia wapi mimi Mariam? Mimi siwezi, yaani siwezi, siwezi, siwezi kabisa.
Mke wangu, naelewa Mariam, nakuelewa vizuri sana mwangu. Ndoa yetu bado ni changa, lakini ndoa yetu hii haina amani. Ndoa inataka vitu vingi Mariam, ndoa inataka amani, upendo. Mimi hakuna. Nimekuwa kila siku mtu wa kulia, mtu wa kuwaza, kila siku namwaza mama yangu. Mke wangu, tafadhali naomba nifichie aibu, naomba nifichie kwenye hili. Yaani Mariam, yani hii siri naijua mimi na wewe. Sipati picha kama jamii nzima itakuja kujua hili Mariam. Unafikiri mimi sura yangu utaiweka wapi?
Mume wangu, mimi nakupenda sana, yaani nakupenda sana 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 kuliko vile ambavyo unatarajia ama unafikiria. Lakini kwa hili naomba nisamehe, siko tayari. Yaani liko nje ya uwezo wangu. Mazingira ambayo nimelelewa mimi ni tofauti. Isitoshe mimi namheshimu sana dadako. Yaani mimi siwezi, siwezi mume wangu, siwezi.
Mariam. Dadangu, wewe kwa upande wako umefikia wapi?
Mume wangu kakataa. Nimejaribu kumuelewesha, nimejaribu kadri ya uwezo wangu, ila kakataa.
Hata pia wifi yako amekataa. Na nimejaribu sana kumwelekeza swala hili nikahisi kwamba litakuwa jepesi, lakini nilivyofikiria na matokeo yaliyotokea ni tofauti. Kakataa kata kata. Kwa upande mwingine dadangu, mimi siwezi kumlaumu sana, kwa sababu kwa mtu mwenye akili timamu ukimwelekeza hili jambo, yani akatembee na shemeji yake, sio rahisi sana sana. Atakuona tu na uchizi ndani yake, umechanganyikiwa. Kakataa. Kwa hiyo mimi hapa sijui hata cha kufanya. Yaani tamani hata nife tu basi, bora nife haya matatizo yaishe.
Ah, kaka bana, usiseme hivyo. Unadhani kufa ndo shortcut ya maisha yako? Au kufa ndo mwisho wa matatizo yako? Unatakiwa usimame, unatakiwa upambane, ujue nini hatima ya maisha yako. Mbona unakata tamaa mapema?
Dadangu, mimi nimekuelewa. Sasa kama unanisaidia, wewe nisaidie, ila mimi upande wangu nishakata tamaa. Yaani kama mke wangu kakataa, sina namna ya kufanya. Bora hata nife tu nikapumzike basi haya matatizo yaishe.
Sasa kaka, usiseme hivyo.
Sasa unafikiri mimi Zura anasemaje? Sasa najaribu kila namna kumshawishi mke wangu afanye ile, hataki. Nafanya nini?
Kwani kaka hamna maneno mengine ya kuongea mpaka useme bora ufe?
Zura, yaani eti kama ungekuwa na kamera ungenirekodi uone ni namna gani nilivyokuwa namshawishi wifi yako akubali. Kakataa kata kata. Anyway, mimi nitajua cha kufanya, mimi namwachia Mungu tu. Mwenyezi Mungu atanisimamia kwenye hili, likifaulu sawa, likifeli sawa. Kwa hiyo dadangu wewe kama unajitahidi kunisaidia, wewe kanisaidie. Kwa sababu mke wangu yuko ndani sasa akatusikia maneno yake akajisikia vibaya. Kwa hiyo nisaidie dadangu.
Kaka, Nakupambania kakaangu.
Dadangu, wewe endelea kunipambania. Ukifanikiwa sawa, usipofanikiwa sawa. Maanake mimi sina njia nyingine. Mama.
Hey.
Shikamoo mama.
Mara baba, kwema? Karibu baba.
Asante mama.
Za huko.
Naona pilika pilika za kukatakata kuni hizo.
Nataka nizipange hapa afu nizifunike. Si unajua hali ya hewa hii.
Mamangu.
Za mwanao ili akuamkie. Sijui unanielewa?
Lakini mama, hasa mke wangu ana shida gani hapa? Kakusalimia. Ina maana kuitikia tu paka mgombane kweli mama? Hivi hizi drama zitaisha lini sasa? Unajua kuna muda mama mpaka utaniona mimi kama vile sina adabu sasa. Nakuja kama vile nakukosea adabu sasa. Kila napokuja hapa.
Masudi. Unadhani gharama ngapi ambazo nimezitoa mimi? Eh? Unaniletea mwanamke humu ndani tasa, mgumba, hazai.
Lakini mama, ukisema hivyo unakuwa unakosea mama wangu. Eh? Swala la kuzaa ni swala la riziki ya Mwenyezi Mungu. Ukifika muda wake atajifungua tu naye atazaa jamani. Sasa yeye anapanga yeye kama nani? Kwani mimi sipendi kuitwa baba? Napenda sana lakini sasa mke wangu bado hajafikia nani hali ya kuzaa.
Umemaliza?
Ukifika muda. Wewe mama sema muda mwingine unatakaga tu ugomvi, muda wote tugombane kwa jambo moja hili.
Sio ugomvi Masudi. Eh? Wewe umri wako unakwenda sasa hivi. Huyu mwanamke, eh? Ni mwezi wa ngapi huu?
Basi mama, basi basi basi. Basi.
Kwa hiyo basi hiyo tumeona basi haya, sikiliza nikwambie, hapa asije hapa. Nimetupa pesa zangu kibao, watu wamekuja hapa vikundi kibao. Unaletea mwanamke gumegume lililoshindana na mitume.
Masudi. Ndio wewe Masudi naye kujua? Ah. Kama kweli? Ndio Masudi naye kufahamu wewe. Mama. Acha basi. Nafahamu mama yako anataka mtoto. Lakini mkeo wa ujana mwingi.
Kishevo, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Tumefanya vitu vingi. Bado hujajua thamani ya machozi yangu naolia. Ila siku moja ukija kujua, utajua kwa nini mimi nalia. Na usichokijua ni sasa na usiku wa kiza.
Sura.
Abema.
Kakako Masudi nimeshamwambia ikipita miezi hii miwili mkewe hajapata ujauzito, bora ndoa ife.
Mama. Lakini mama, hiyo yote ni mpango ya Mungu. Wifi hajakataa kubeba mimba. Mungu bado hajataka. Kuna kwa hivyo mama.
Sura, mipango ya Mungu umeshuhudia kwa macho yako. Ni gharama ngapi nimetupa? Ni hasara ngapi nimepata? Mwanamke mwezi wa 6 huu unakimbilia mwaka, hana hata dalili ya kutema mate. Na kanewa nini?
Mama, mbona hata mimi sina mtoto? Sijabahatika kupata mtoto mimi, sijabahatika kuitwa mama mimi.
Sikiliza Zuhura, heri ya wewe, tumeshuhudia umepata ujauzito na watoto wanaonekana, lakini bahati mbaya, lakini sio yule. Eh? Hey. Uwaga mamako nikiongea langu halirudi nyuma. Nimempa miezi hii miwili, mwanangu atapata binti mdogo tu.
Yule mgumba, sijui tasa, sijui mgumba. Sitaki nimuone. Yaani nimeshamwambia afu na msimamo wangu huwaga haurudi nyuma. Sawa?
Mama, basi kuwa na
Kelele! Yaani huwaga nikisemaga neno huwa halirudi nyuma.
Mume wangu, nakuomba mstiri kakaangu.
Niambie ndugu yangu.
Salama, vipi hali?
Fresh. Sasa mimi nimekuja tu mara moja hapa, kuna kitu nataka tukizungumzie alafu nione inakuwaje. Unajua Kishepo, kuna kitu nahitaji kukuuliza mwanangu. Na usinifiche chochote. Yaani jibu kama ni wewe, unaelewa? Unajua Kishepo, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Na panapotokea kitu chochote kile, mimi siwezi kukuficha. Kuna kitu nataka unishauri.
Kitu gani?
Hivi ikatokea sasa hivi, yaani sio kwa ubaya, kwanza shemeji yuko wapi?
Shemeji yako nilikuwa round, mimi mwenyewe nimerudi hapa sijamkuta. Nahisi katoka. Ya, ndo namsikilizia hapa.
Sawa, lakini hichi kitu sio kwa ubaya, umeelewa? Hivi ikitokea mfano unaambiwa utembee na shemeji yako, yaani kimwili utembee naye kimapenzi, shemeji yako, ile kwako limekaaje?
Da. Shemeji au shemeji shemeji?
Yaani ni shemeji yako, shemeji ni shemeji tu, yani shemeji, yani ni shemeji yako, unatakiwa uweke.
Sema kweli.
Inakuwaje hiyo kwako?
Ah, kama ni shemeji shemeji tu mimi naveka. Naweka. Kwa shemeji shemeji. Shemeji napiga na achia. Au kuna shemeji kajaa nini mwanangu?
Hamna.
Na shemeji kajaa mwanangu. Weka tu mpira kwa mpani ni fresh. Unajaa tu golini.
Basi fresh mwanangu, acha mimi niingie hivi, itakapokuwa tutawasiliana.
Oh, unyama mwanangu.
Poa.
Watasomana eh?
Poa.
Mume wangu. Si? Mume wangu. Nimekutafuta huko kote, kumbe umekuja kujificha huko. Mume wangu. Sasa mbona unazidi kuisha? Mume wangu. Mimi kuna kitu nimekifikiria. Na nimefikiria vitu vingi tu. Wajua mume wangu, mimi ni mkeo peke yako. Afu nakupenda sana. Yaani siko tayari kufanya kitu chochote kile ambacho wewe kitakuumiza. Siko tayari. Na pia siko tayari kukupoteza. Kwa sababu nakupenda na wewe ni kila kitu kwangu. Bila wewe mimi siwezi, mume wangu Masudi. Naona kamba ya dunia itakuwa imenilemea. Naomba utambue kuwa nakupenda sana mume wangu. Lakini kwa hili ambalo uliniomba ni jambo zito, ni zito sana kuliko vile ambavyo unafikiria. Jamii itanitazamaje mimi mume wangu? Nitaonekana mwanamke wa vipi mimi? Hata familia ambayo mimi nilitoka watanishangaa. Leo Mariam kawaje? Wakija wakijua nimefanya kitendo kile ambacho umeniomba. Lakini hiyo yote kwa sababu nakupenda na nakuhitaji katika maisha yangu. Sina budi. Itabidi nikusaidie mume wangu.
Bali.
Mariam, nashukuru sana mke wangu. Nilikuwa sina njia nyingine. Nilikuwa nimeshakata tamaa mke wangu. Kwa hiyo naona kama miujiza tu. Umenitoa kwenye aibu mke wangu. Nilikuwa nimeshakata tamaa. Nakupenda sana mke wangu. Jamani, nyinyi ni familia yangu. Nafikiri mnaelewa nini ambacho kinaendelea hapa. Nilijaribu kutafuta kila njia, kila namna ya kusolve tatizo langu, lakini nilishindwa. Nashukuru nimewashirikisha, mmeweza kunikubalia, japo kulikuwa kuna ugumu, lakini nakushukuru sana mke wangu. Nakushukuru pia shemeji yangu, lakini pia dadangu kipenzi. Mmesimama na mimi mpaka dakika za mwisho. Nafsi yangu inaniuma sana, lakini nimeshachoka hii aibu. Nagombana na mamangu kila siku kwa sababu ya mtoto, na ingali sina uwezo wa kumpa mimba mwanamke. Naombeni nitunzie hii siri, hata mamangu asijue, maana mamangu akijua atahisi sisi tuna uchizi, atahisi sisi tumechanganyikiwa. Mke wangu, nakupenda sana Mariam, nakupenda sana dadangu Zura, lakini shemeji, wewe ndio mtu ambaye unaenda kukamilisha hichi ambacho kinanisumbua. Sina cha kukulipa, ila Mwenyezi Mungu atakulipa. Kwa hiyo nafikiri ndio muda sahihi wa kwenda kufanya hilo jambo kabla hata mama hajafika hapa, yasije kama mambo mengine. Mke wangu, najua nimekupa wakati mgumu sana, lakini mke wangu, sina njia nyingine. Yaani njia ndio hiyo hiyo mimi niweze kufanikiwa jambo langu. Naomba kafanye kila namna, kafanye staili zote ambazo unazijua. Fanya ufundi wowote ambao uliofundwa na wazazi wako wakunga, ili mradi tu mwisho wa siku upate ujauzito. Shemeji, mnaweza kwenda. Mke wangu, nenda.
Pole sana mume wangu kwa kulima shamba lisilo na faida kwako. Sikutarajia kama utanifanyia kitu kama hichi, kama utakubali ombi langu. Hapo ndipo jinsi umezidi kunionyesha upande wako wa pili wa upendo wangu kwako. Nakupenda sana mume wangu, nakupenda sana. Asante, asante mume wangu.
Mke wangu, unajua yote mimi nafanya kwa sababu ya kulinda heshima yangu, na nimechoka na manyanyaso ya mama. Nimekuwa nakosa amani, lakini nilikuwa sina njia nyingine mke wangu, maana nimechoka hizi drama za mama kila siku, anataka mtoto, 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 mtoto. Jambo limekuwa ni moja tu, yaani nashindwa kufanya vitu vyangu kwa sababu ya jambo hili. Lakini pia mke wangu, nikizidi kutafakari natamani hata hili zoezi tungeliahirisha tu. Roho yangu inaniuma sana mke wangu. Wewe ni mke wangu, sio mwanamke wa kupita. Tuna vitu vingi ambavyo tunaviwaza, familia na vitu kama hivyo. Lakini mke wangu, nilikuwa sina njia nyingine. Lakini pia napenda kutanguliza samahani sana kama nitakuwa nimekukwaza kwa kiasi fulani, najua. Anyway, mke wangu, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi kati yangu mimi na shemeji yangu nani mtamu?
Mume wangu, unajua kuwa nakupenda sana, nakupenda kuliko mwanamume yeyote katika hii dunia, lakini siku zote chakula kigeni huwa kina ladha tofauti katika kinywa.
Unamaanisha nini?
Yeye ni mtamu zaidi yako, na naomba,
Unasemaje?
lakini nakuomba hili zoezi liendelee kila siku ili nishike ujauzito kwa haraka.
Zura, unajua nini? Mimi mapenzi haya yamenichosha. Mapenzi ya kujificha ficha yamenichosha, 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 yamenichosha kweli yani. Mama, sitaki kabisa yani. Mapenzi gani haya? Eh? Mapenzi yamekuwa ya kujificha, kujificha. Natambua kwamba ningekuwa mume wako wa kwanza kukuoa kabla ya huyo Matutu. Lakini mapenzi yamekuwa ya kujificha, mapenzi yenyewe yamekuwa ya msimu. Yaani kila kitu mimi naona hakieleweki, yaani kila jambo mimi, yaani naona kama mimi sifai yani. Na wakati wewe unajua kabisa. Inakuwaje hii? Haupo serious ujue. Mapenzi gani yanakuwa ya msimu? Na wakati unaelewa kila kitu. Anyway, sasa inatakiwa hii mimba ijulikane mwenye mimba ni nani. Inatakiwa iwe wazi, ujue uongee kwamba mimba hii ni ya kwangu.
ili kila kitu kiwe wazi. Kama ubaya na huo ubaya tu.
Mimi nakuelewa. Nakuelewa kila kitu. Lakini kwa ulichoniomba siwezi kuongea kwa sasa. Na unatambua kabisa wewe na Matutu ni marafiki. Nashindwa nianzie wapi? Nashindwa nizungumze nitaanzia wapi? Siwezi kwa sasa. Labda kwa baadaye.
Una uhakika?
Ndio.
Dadangu, hivi unatambua kuwa mume wako ni mwanaume fulani ambaye anajitambua na anakupenda sana? Sasa hivi vitu ambavyo unaendelea kuvifanya, utakuja kuonekana mwanamke mpumbavu usiyejielewa. Nimekuona kwa macho yangu mawili unakumbatiana na yule mpumbavu, sijui ndo Kishepo, sijui Kishepo. Kweli? Mke wa mtu. Hivi ina make sense kweli unakumbatiana na Kishepo barabarani? Hivi Zura unajitambua kweli wewe? Mdogo wangu, mbona ukuwa hivi, ukuwa na mambo haya wewe? Umeyatolea wapi mambo haya? Au ndo geza geza mlole ukaona ukamwona kumchochole? Wewe nisikilize wewe mtoto. Usije ukanifanya nikaonekana mimi mpumbavu kwa sababu yako. Umeelewa vizuri? Hivi unapata ujasiri gani kukumbatiana barabarani? Wewe umekuwa mjinga wewe. Mimi naongea unajichekesha chekesha, si ndio? Kwa hiyo ninachokiongea hapa wewe kinaingia sikio hili linatoka huku, si ndio? Nisikilize, mimi sio mpumbavu. Nimekuozesha kwa Matutu ili utulie, umheshimu mume wako na sio kufanya upumbavu unaofanya sasa hivi.
Kaka, haujui kitu chochote. Kishepo mimi ni mtu wangu toka zamani, kabla hata sijawa na Matutu.
Ila nini? Hivi Zura, unaona ulichokifanya ni sawa kile? Sawa, huyo Kishepo sijui Kishepo sijui alikuwa mtu wako ni zamani. Lakini sasa hivi dadangu, uko kwenye ndoa, umeolewa wewe. Kwa nini unajistiri? Kwa nini unakula vitamaa vidogo vidogo hivi dadangu? Eh? Yaani unakubali kukumbatiana hadharani. Ina make sense kweli? Kama mke wa mtu unajitambua, unaweza kufanya vitu vya kipumbavu kama vile. Nisikilize. Hiyo tabia iwe mwanzo na mwisho kuiona. Unamkosea sana shemeji yangu. Hivi mimi nakutana na shemeji yangu. Namwangaliaje? Alafu nikiwa na mdogo wangu mpumbavu asiyejielewa. Yaani umeolewa alafu unafanya upuuzi. Toka hapa, ushanichefua. Toka.
Toka.
Kishepo ndugu yangu.
Naam bro.
Nakuita ndugu yangu kwa sababu mimi na wewe kwenye urafiki tumeshavuka tayari. Langu lako, lako la kwangu. Mara kadhaa nimekuwa nikipata changamoto yoyote nifikisha kwako, najua jinsi gani ya kusaidiana. Kwa hiyo nimeona hili pia nisipolifikisha kwako naweza nikawa kama mbinafsi vile. Kuna kazi nimepewa na familia yangu, lakini hiyo kazi kwangu inaniwia ugumu sana sana. Na kazi yenyewe nimepewa kazi ya kumtia mimba mke wa shemeji yangu. Ndio. Na kitu ambacho familia yangu haikijui wala hata mke wangu afahamu ni kwamba mimi sina uwezo wa kumtia mwanamke mimba. Sijajaliwa hizo nguvu tangu nimezaliwa Kishepo.
Eh?
Yeah.
Serious brother?
Iko hivyo.
Huna uwezo wa kumtia mimba mwanamke yoyote? I say brother, samahani lakini.
Bila samahani.
Vipi kuhusu maana shemeji tumemwona mara kadhaa anashika ujauzito unaharibika, anashika vipi?
Mke wangu ananisaliti Kishepo. Mke wangu ananisaliti bila yeye kufahamu kwamba mimi najua kwamba ananisaliti.
Kweli mtihani brother.
Na kitu ambacho kipo, mke wangu hajui kama mimi sina uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Mke wangu mimi afahamu. Kwa hiyo anaitumia kama nafasi ya kufanya mambo yake. Sijui siku akija kujua, sijui itakuwaje, sijui. Ila tu nakuomba sana unitunzie siri yangu sana. Na kitu kingine,
Brother usilie.
naomba unisaidie hii kazi ambayo nimepewa. Yaani bila wewe nakwenda kudhalilika na siri yangu inakwenda kuwa wazi, kila mtu atajua. Nakuomba sana ndugu yangu. Ndio bwana shemeji.
Shemeji yangu, nimekuwa nikitafakari muda mrefu sana na nimeshindwa kupata jawabu. Lakini nimeona bora nikushirikishe kwa sababu wewe ni shemeji yangu. Najua unanisaidia kwa kiasi kikubwa sana, lakini kuna vitu ambavyo nimevifikiria, nimeona vinaniumiza kichwa sana. Unajua tangu tumeanza hili zoezi, moyo wangu unaniuma sana. Nimekuwa mtu wa kuwaza, sifanyi kazi zangu kwa wakati. Kila napofikiria naona kama nimekosea kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo bwana shemeji, mimi nilikuwa naona ili zoezi tulisitishe tu, tuishie hapa kwanza, kwa sababu naona nitazidi kuchanganyikiwa. Kwa hiyo naomba shemeji tuishie tu hapa kwanza.
Mume wangu, zoezi litaendelea. Zoezi haliwezi kusitishwa kirahisi tu, kwa sababu mimi siwezi kufanya biashara isiyokuwa na faida. Kwa hiyo zoezi litaendelea mpaka pale nitakaposhika ujauzito.
Bwana shemeji, tuwasiliane. Baby. Zura, mbona unalia? Sikia, M. Unaumwa? Una shida gani sasa? Yaani mimi nilijua kwamba nikichelewa tu nyumbani leo mke wangu nitamkuta analia. Nilijua hicho kitu, mimi nilikijua. Sasa mimi sitoka sehemu mbaya. Unaona sasa una mafua na mimi ushanambukiza mafua kwa kuendelea kijinga. Shida nini?
Mume wangu, nakuomba unisamehe.
Sasa mimi nikusamehe umefanya nini wewe mpaka nikusamehe?
Nimekukosea sana mume wangu. Sistahili hata kukaa hapa kuongea na wewe. Nafsi yangu inaniuma. Naumia.
Unajua mke wangu, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi nakupenda sana. Na light kama kulikuwa kuna kosa umenifanyia, sidhani kama ningekaa kimya. Hakuna ulichonifanya, hakuna. Sasa kinachokuuliza unalia nini?
Nimeficha siri kwa muda mrefu mume wangu. Kila ninavyoendelea kukaa kimya, inaendelea kunitesa. Mimi naona tu bora nikwambie ukweli mume wangu.
Siri gani hiyo?
Mume wangu, mimi na mimba.
Una mimba? Lelele eh hi. Yaani mke wangu una mimba baada ya haki ya Mungu, ya Rabbi asante. Baada ya kushukuru tufanye tusali tuombe dua, unalia. Mke wangu tumehangaika miaka mingapi kutafuta mtoto?
Ukipata mimba zinaharibika, mimba zinaharibika. Hiyo ya sasa hivi Mwenyezi Mungu atafanyia tutapata mtoto. Sasa ukianza kutanguliza kulia baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu, tunajitia nuksi wenyewe. Eh bwana eh. Na hilo linalokuja hilo dume hilo. Kama mimi.
Mume wangu, kiukweli mimba ni
Mimba ni nini Zuhura? Ni kitu ambacho ukijui.
Wenyewe.
Mama wewe. Mama.
Nimewashtukiza.
Ah, hamna mama, karibu.
Sijataka kupiga simu wala nini.
Mama karibu bwana.
Asante za hapa.
Salama, shikamoo.
Marhaba, kwema.
mama karibu.
Asante. Mimi sikai. Mida yenyewe ndio hii ndugu yangu.
Ah. Sawa.
Mida hii tunaenda kupigwa faini. Sisi tunaenda kwenye kikoba baba.
Ah, haina shida bwana. Unakwenda kachukua, unaenda kwenye vikoba vile bila hela, kachukua hela ndani. Yaani Zuhura akili yake sio na mawazo gani maskini.
Haya babangu.
Haya mama, baadaye.
Twende bwana, tutaenda kuchukua faini huko.
Mkeo yupo?
Mke wangu hayupo. Vipi?
Vizuri, nimekukuta peke yako. Nimekuja nimekumisi.
Ila mimi sikishakataa wewe.
Nataka tena. Alafu niko kwenye siku zangu za hatari. Kwa hiyo maana leo tukifanya mapenzi nitashika ujauzito. Nipo chumbani na kusubiri.
Halo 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 halo. Sikia, njoo nyumbani chapu, chapu, njoo nyumbani faster. Sasa hivi. Nakuja.
Hey, mguu kwako vipi?
Mmekuja kwangu?
Ndio.
Jamani.
Maana tumetoka kikoba tuna njaa. Unavyoona huu tumeganda mpaka saizi.
Sasa mama, mngenipigia hata simu. Maana uko nyumbani kwenyewe mke wangu ametoka.
Katoka.
Kaniaga kuna sehemu kaenda mara moja. Sasa hapa mimi na mnanda zangu kijiweni nikapoteze poteze muda.
Si nikwambia mama, siende. Aya, wifi hayupo.
Tumeona hapa ndio karibu. Maana mpaka saizi tumefungiwa hela zenye sasa hivi zimekuwa ni ngumu. Watu tuna mimi kwa kweli.
Basi mama hakuna shida. Basi mama hilo kama ni swala la njaa halina shida. Nimpe Zuhura funguo ya nyumbani pale akapike chakula mule.
Amna bwana.
Mwenyewe yupo, si tuende nyumbani. Maana mwenye nyumba ni Mariam, wewe sio mwenye nyumba. Anatukuta sisi tuko Hapana babangu.
Asa mama, kama wifi hayupo, mimi narudi kwangu.
Wewe rudi tu. Wewe rudi na mimi naondoka. Haya.
Taka sinaenda hivi?
Kama mtaki kujipikia basi haya.
Hapana.
Amna, kwa heri.
Haya mama.
Mume wangu. Mume wangu. Nini shida, mbona unalia? Una tatizo gani?
Nipo sawa tu.
Nini? Niache bwana.
Wewe umetoka wapi sasa hivi? Nakuuliza umetoka wapi sasa hivi?
Kwa Matutu.
Aya, huko kwa Matutu umeenda kufanya nini?
Nilienda kufanya mapenzi.
Hivi mwanamke una akili timamu wewe? Yaani unajibu kirahisi, nimetoka kufanya mapenzi. Mimi sio mbavu Mariam. Mariam usinipande kichwani. Mariam usinichokonoe. Nisikize nikwambie. Hili swala tumelizungumza asubuhi. Swala silitaki tena lijirudie. Alafu wewe unainua miguu yako unaenda kwa Matutu. Nisikize. Ili swala likija kujirudia, nitakachokifanya wewe mwanamke utakuja kunichukia maisha yako yote.
Nisikilize mme wangu. Hili swala umelianzisha wewe mwenyewe. Hivyo basi mimi siwezi kuliacha kirahisi mpaka pale nitakaposhika ujauzito.
Hivyo unanichukuliaje? Au unajikuta nani? Kwa hiyo ufusika wako, uchafu wako umeshindwa kufanya kote, umeamua kuja kufanya chumbani kwangu. Chumba changu. Unatembea na mke wa kakaangu. Hivyo mwanaume unajikuta nani? Eh? Au unanichukuliaje? Ni unanionaje? Eh? Mwanaume gani wewe? Usiokuwa na aibu, usiokuwa na uso wa haya. Chumbani kwangu. Kinachoniuma chumbani kwangu na mke wa kakaangu mimi. Tukupe sifa wewe mwanaume lijali, si ndio? Kila kitu nakiweza, si ndio? Au unaichukuliaje familia yetu?
Zura, kufika kwako mimi nimefika kwa mwaliko, tena mwaliko wa mmeo. Mmeo kanialika Nafikiri kuna kazi mlimpa mmeo ya kumtia ujauzito wifi yako. Kutokana na mazingira alionayo, nahisi ndio maana alinipa mwaliko. Na mimi siwezi kumpinga yule jamaa. Naamini unajua mimi na yule tuna ukaribu gani. Mimi nilifika hapo, nimetimiza wajibu tu. Nimetimiza wajibu alivyotaka mmeo. Zura, na jambo silolijua, mmeo hawezi kutia ujauzito. Ndio maana unaona hivyo.
Umesema nini?
Mmeo hawezi kutia ujauzito.
Na hii mimba nilomwambia kuwa mimba yake.
Zura, kuhusu hiyo mimba ondoa shaka na wala usijali. Kila kitu nitakiweka sawa. Umenielewa? Tumeelewana? Ah, njoo kama umenielewa mama.
Mimi najua mtashangaa sana kwa hichi kikao. Samahani kwa hichi nitakachokizungumza hapa. Naongea kwa roho yangu inaniuma sana. Naumia sana moyoni. Samahani mama mkwe, kwa hichi nitakachokizungumza kama kitakuwa kipo nje ya uwezo wako au kama nitakuwa nimevunja maadili ya Kitanzania, naomba sana unisamehe mama. Lakini nahitaji kuzungumza ili niwe huru. Shemeji yangu Masudi pamoja na dada yake Zura ambaye ni mke wangu, kuna kazi walinipa mama. Kazi walionipa, walinipa kazi na kuniomba nitembee na mke wa Masudi kimapenzi ili tu aweze kushika ujauzito, kwa kuwa mwanao Masudi hana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Niligoma mara kadhaa kwa kuwa sio kitu kizuri, na ukizingatia Masudi ni shemeji yangu, nimemuoa dada yake ambaye ni Zura. Niligoma sana, lakini walinilazimisha na kuniomba. Nilijaribu kuvaa viatu vya Masudi kama mwanaume mwenzangu. Nikakubali kumsaidia. Kweli nilitembea na mke wake kimwili, lakini jitihada zangu hazikuweza kufua dafu hata kidogo, kwa kuwa mimi sina uwezo wa kumpa mwanamke wote ujauzito. Na mara kadhaa mke wangu Zura amekuwa akibeba ujauzito ambao anasema ni mimba zangu, bila yeye kujua kwamba najua kila kitu, kwamba mimi sina uwezo. Lakini Zura alikuwa halifahamu hilo na sikuwahi kumwambia hata kidogo. Kwa maana yake, ina maana Zura alikuwa ananisaliti. Zura alikuwa anatoka nje, anabeba mimba kwa wanaume wengine. Anakuja kwangu anasema ni mimba zangu. Mimi nilikuwa napokea kwa kuwa sikuhitaji madhaifu yangu yawe wazi. Lakini nilipopata oda ya kutembea na mke wa Masudi, ikabidi oda ile niipeleke kwa rafiki yangu kipenzi sana. Na nilimwambia nitamlipa hata kama angetaka nimlipe, ili tu atembee na mke wa Masudi ampe ujauzito kunifichia aibu yangu mimi.
Kweli huyo rafiki yangu alifanikiwa kutembea na mke wa Masudi bila mke wa Masudi yeye kujua. Kwa kuwa siku anaotembea naye nilimwekea dawa katika maji yake. Nimeamua kuweka haya wazi kwa kuwa mimi binafsi siwezi kuendelea na ndoa mimi na Zuhura. Hiki ni kitu gani mama? Hiki ni kitu gani? Ina maana Zuhura alikuwa ananisaliti na rafiki yangu kipenzi. Huyo rafiki yangu ambaye alikuwa anatembea na Zuhura ndio rafiki yangu ambaye katembea na mke wa Masudi. Na kuacha Zuhura, sikuhitaji tena. Wewe hupaswi kuwa mke wangu. Kama uliweza kunishawishi mimi nitembee na mke wa kaka yako, basi kumbe ilikuwa rahisi wewe kwenda kutembea na wanaume wengine huko nje. Nilikuwa nashangaa sana kujiuliza vitu vingi sana. Zuhura si mke wangu. Zuhura si mke wangu. Zuhura si mke wangu. Nimekuacha kwa talaka tatu. Mimi nipo ndani.
Sawa, umemwacha na dada yangu. Sawa. Lakini Matutu, kumbuka mimi na wewe tuna ahadi. Mpaka sasa hivi mke wangu tayari ana ujauzito wako. Na ulisema sisi tunafanya hili jambo kama familia. Sasa mbona unaivunja ahadi?
Samahani Masudi, mke wako hana mimba yangu, ila mke wako ana mimba ya Kishepo Msukuma na si mimi. Kwa hiyo kaeni kifamilia mjadili, mkipata conclusion ya jawabu lenu, naomba muondokeni nyumbani kwangu, sitaki mtu.